الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala ali سيدنا Muhammad. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad bin Ummi wa ala alihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya mustalahul hadith katika kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullah ta'ala wa dama naf'a bihi wa bi'ulumi sharifa fi ad-darain. Tulimalizia kuelezea hadithi inayoitwa Al-Mudallis. Al-Mudallas ambayo tukaeleza kuna namna mbili ya tadlis, kuna tadlis ya kwenye sanad na kuna tadlis ya shekhe. Leo tunaingia katika namna nyingine, anasema ashadh wal mahfudh. Kuna hadithi inaitwa shadh na kuna hadithi inaitwa mahfudh. Ashadh ni hadithi gani shadh? Anasema huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo rawahu thiqa, ameipokea thiqa, huyo aliyopokea ni thiqa, lakini mukhalifan, imeenda imekhalif fil matni au fi sanad, ima katika matni au sanad. Imemkhalif nani? Man kana awthaq minhu, mtu ambaye alikuwa ni awthaq zaidi kuliko yeye, biziadati, ima kwa ziada au nuqsan au kupungua. Maa adami, pamoja na kukosekana, kutokuwezekana, imkanu aljam'i, kumkinika kuzikusanya hadithi zote mbili, bihaithu yalzamu min qabulihi raddu ghairihi, kwa namna ambavyo tukikubali hadithi hii, hadithi hii tuikatae, tukikubali hadithi hii, hadithi hii tuikatae. Kwa hiyo shadh na mahfudh maana yake tuna hadithi, tuna mpokezi aliyokuwa ni thika wa hali ya juu. Mfano kasema kitu hichi kinafaa, kisha anakuja mtu mwingine ambaye ni thika, lakini ni thika daraja ya chini kuliko huyu wa mwanzo. Kwa hiyo yeye anasema masala haya hayafai, na hatuwezi tukakusanya hadithi mbili tukasema kwa inafaa au haifai. Hii inafaa, tukisema inafaa maana yake huku hii haifai, na tukisema hii haifai maana yake huku inafaa, kama hivyo. Kwa hiyo hii hadithi ambayo amekuja huyu aliyokuwa ni thika chini ya yule aliyokuwa ni awthaq zaidi, hadithi hii inaitwa shadh, na hadithi hii yake huyu inaitwa mahfudh. Ama idha amkana aljam'u, ama ikiwa inawezekana kukusanywa, fala yakunu shadhan. Kwa hiyo hadithi hii ya pili haitoitwa shadh, zitakusanywa, zitaelezewa. Wa yuqabalu shadh almahfudh, na muqabil kinyume cha shadh ni mahfudh. Anasema mithalu shudhudh fi sanad, mfano wa kuwa shadh katika sanad. Ma rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah min tariq Ibn Uyayna, hadithi alipokea Imam Abi Daud wa Imam Tirmidhi na Imam Ibn Majah min tariq Ibn Uyayna, kwa njia ya sanad ya Ibn Uyayna, an Amr bin Dinar an Ausaja maula Ibn Abbas an Ibn Abbas. Kwa hiyo hii Ibn Uyayna kapokea kwa Amr, Amr kapokea kwa Ausaja ambaye huyu ni aliachwa huru mtumwa na Ibn Abbas. Huyu kapokea kwa Ibn Abbas, anasema anna rajulan mata ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu alikufa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yada warithan, na hakuacha ila mtumwa, illa abdan huwa ataqahu, hakumwacha mrithi ila mtumwa aliwahi kumwacha huru. Fadafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mirathahu ilayhi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mirathi yake yule mtumwa. Alhadith. Waqad tabaa Ibn Uyayna ala Wasla Ibn Jurayj wa ghayrahu, na amefuatisha Ibn Uyayna kwa bwana Wasla Ibn Jurayj wa ghairahu, wa khalafahum Hammad ibn Zaid, na akawa khalif bwana Hammad. Farawahu, yeye amepokea an Amr ibn Dinar an Ausaja wa lam yadhkur Ibn Abbas. Yeye huyu bwana Hammad ibn Zaid yeye amepokea hadithi hii kwa Amr ibn Dinar. Amr bin Dinar kasema amepokea kwa Ausaja, Ausaja amemtaja moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumtaja Ibn Abbas, bali rawahu mursalan. Wa mimma taqaddama, na kwa hii mfano uliotangulia, yattadhihu, ina Kuwa wazi anna Hammadan infarada biriwayati mursalan, kuwa Hammadi amekuwa peke yake katika kuipokea hadithi hii kuwa ni mursal bila kumtaja huyo sahaba. Wa khalafa riwayat Ibn Uyayna, na akakhalif riwaya Ibn Uyayna wa Ibn Jurayj na Ibn Jurayj wa ghairihima na wengineo. Wa hiya riwaya almawsula, ambazo hizo ni riwaya zimeungana. Fa riwayatu Hammad, basi riwaya huyu bwana Hammad shadha, inaitwa ni shadh. Wa riwayatu Ibn Uyayna wa hiya almahfudh, na riwaya Ibn Uyayna inaitwa mahfudh. Ma anna kullan min Hammad wa Ibn Uyayna thiqa, pamoja na kuwa huyu tukimtizama Ibn Uyayna tukimtizama na Hammad wote hawa wawili wote ni thiqa, lakini kwa sababu Ibn Uyayna upokezi wake yeye umekwenda sambamba na Ibn Jurayj na wengineo, huyo Hammad kawa peke yake na ule upweke wake kabadilisha hukumu ya hadithi nzima. Hadithi ilikuwa ni muttasil, lakini yeye badala ya kumtaja huyo Ibn Abbas kamkaishia kwa Ausaja, hadithi imebadilika imekuwa ni mursal. Hiyo ndo ashudhudh katika sanad. Wa mithalu shudhudh fil matni, ama ikiwa ni shadh katika matni mfano wake ni upi? Anasema ma rawahu Muslim an Nabishat al-Hudhali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurb, kwa yale masiku ya kuanika nyama ni masiku ya kula na kunywa. Fa innahu jaa min jami'i turuqi hakadha, katika mapokezi yote, katika sanadi yote imepokelea hivyo. Warawahu Musa ibn Ulay ibn Rabah an abihi an Uqbah ibn Amir bi ziyada yaumi Arafa. Ushafahamu bana, kwa ziada yaumi Arafa, manake yaumu Arafa na ayamu tashriq ni ayamu akli wa shurb. Fahadithu Musa, basi hadithi aliyopokea Musa shadhun limukhalafatihi aljamaa, kwa sababu imewakhalif kundi kubwa bitilka ziada, kwa ziada hiyo. Hukumu yake, hukumu ya hadithi shadh, anasema annahu dhaifun, kuwa hadithi shadh ni dhaif, bikhilafi almahfudh, kinyume na hadithi mahfudh, fa innahu maqbul, basi hiyo inakubalika. Tunaenda kigawanyo chingine, almunkar walmaruf. Almunkar huwa ma rawahu dhaif mukhalifan liman huwa aula minhu min athiqat. Munkar ni hadithi ambayo amepokea mtu aliyekuwa ni dhaifu kinyume na wale waliokuwa thika kuliko yeye. Wayuqabiluhu almaruf, na kinyume chake ni maruf. Wa huwa hadithu thiqa, ni hadithi aliyopokea thiqa, alladhi khalafahu dhaif, ambaye amemkhalif dhaif. Fama jaa min tariqi thiqa, basi hii hadithi iliyopokelewa na thiqa yusamma ma'rufan, inaitwa ma'ruf. Wa min tariqi ghairihi, na kwa njia nyingine isiyokuwa yake, yusamma munkaran, inaitwa munkar. Wa hadha huwa almu'tamad almashhur, na kauli hii ndio mu'tamad inayojulikanwa, kama rajahahu Sheikh al-Islam Ibn Hajar, kama alivyoirajihisha al-Imam Ibn Hajar katika masala haya. Mithalu almunkar walma'ruf, mfano wa munkar na ma'ruf. Ma rawahu Ibn Abi Hatim min tariq Hubayb ibn Habib akhi Hamza Zayyat an Abi Ishaq an al-Aizar ibn Hurayth an Ibn Abbas an an-Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man aqama salata, mwenye kusimamisha sala, wa ata zaka, na akatoa zaka, wa hajja, na akahiji, wa sama, na akafunga, wa qara dhaif, na akamkirimu mgeni, dakhala aljanna, ataingia peponi. Qala Abu Hatim, huyu bwana Abu Hatim anasema huwa munkarun, hadithi hii ni munkar, lianna ghayrahu min athiqati, kwa sababu wengine waliokuwa thiqati kuliko hawapokezi. Rawahu an Abi Ishaq mawqufan, wamepokea hadithi hii kwa ni mawquf, haikufika hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa almaruf, na ndio inayojulikana. Wa Hubayb, huyu bwana Hubayb, wa huwa ghairu thiqa, yesi thiqa. Rafa'a alhadith, amenyanyua hadithi, ameifanya marfu hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Fatakhalafa, zikatofautiana. Walamma kana almukhalifu ghairu thiqa, na ilipokuwa huyu mukhalifu huyu bwana Hubayb huyu ghairu thiqa, sara hadithuhu huwa almunkar, imekuwa hadithi yake ni munkar. Wa hadithu thiqati wal ma'ruf, na hadithi ilipokewa na mathiqa nimekuwa ndo hadithi ma'ruf. Kwa hiyo hii inafanana na mfano wa shadh na mahfudh, isipokuwa kule shadh na mahfudh wote ni thiqa, lakini hapa katika munkar na ma'ruf, munkar anaipokea hadithi alikuwa ni dhaif, Na maarufu amepokea hadithi aliyokuwa ni thiqa. Hukmuhu, hukmu ya hadithi iliyokuwa ni munkar, annahu dhaifun, ni hadithi dhaif, mardudun, inarejeshwa kabisa. Wa innama yuhtaju bima yuqabiluhu, na itatolewa hoja hadithi iliyokuwa kinyume yake, wa huwa almaruf, nayo ni hadithi iliyokuwa maruf. Tunaishia hapa darasa yetu, tutaendelea katika vigawanyo vingine. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.